Mzigo wa Yesu, hata ukutane na changamoto ya aina gani kanisani, hauondoki.
If you carry the burden of Jesus, even if no matter what challenges that you face, you will not leave your ministry.
Haleluya!
Twamuombea baraka, apewe baraka, twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
Twamuombea baraka,
Apewe baraka, twamuombea baraka, mhubiri wa leo. Twamuombea baraka, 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 twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
twamuombea baraka, apate baraka, twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
Twamuombea baraka, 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 twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
Twamuombea baraka, apate baraka, twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
Twamuombea baraka, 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 twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
Twamuombea baraka, baraka,
Baraka, baraka, twamuombea baraka, mhubiri wa leo. Twamuombea baraka, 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 twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
twamuombea baraka,
Baraka, baraka, twamuombea baraka, mhubiri wa leo.
Amena. Tunamkaribisha mhubiri wa leo.
Welcome our preacher. Welcome. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Tunashukuru tena Mungu kwa muda huyu
We once again thank God for this time
na kwa muda wote ambao tumepitia.
and everything that has already taken place.
Muda ulikuwa mzuri,
We had a good time
maana tuliona uwepo wa Bwana.
because we saw or witnessed the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikishukuru pia waimbaji wetu wote
I also want to thank all of our singers
ambao wametangulia,
who came before.
kweli wametubariki,
They truly blessed us.
na katika nyimbo zao
And in their songs,
karibu wamezungumzia juu ya somo letu la siku ya leo.
they talked about our today's word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Na nitaomba tu nipe masikio yako,
I will just ask you to give me your ears.
usichukuliwe na distraction yoyote,
Do not be taken with or by any distraction,
maana tutakuwa na muda mrefu.
because we won't be here for long.
Na kichwa cha somo letu kinasema pumziko ni ndani ya Yesu.
And our headline today says that rest is in Jesus.
Waimbaji wametuimbia kwa Yesu tunapumzika, kwa Yesu tunapata baraka.
Our singers told us that through Jesus we find peace and blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kabla tujaendelea na somo letu,
Before we continue with our lesson,
tuomba msomaji wetu atusomee ndani ya kitabu cha Mathayo
we'll ask our reader to read from the book of Matthew,
11 mstari wa 28.
chapter 11, verse 28.
Tusome katika jina la Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amena.
Come to me, all you who are weary and burdened, and I'll give you rest.
Endelea mpaka 30.
Continue through 30.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu kwa moyo, nanyi mtapata raha nafsi mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amena.
Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Amen.
Tunashukuru Mungu kwa wahubiri wetu walipita kwenye madhabahu
I thank God for the preachers who came to the altar.
na walituhubiria mambo mengi tena mazuri kabisa.
They preached to us good things and many things.
Mtumishi wa Mungu Josephat
The pastor, Pastor Josephat,
alituhubiria juu ya Pentekoste
he taught us regarding Pentecost, and we're all blessed.
na tukabarikiwa sote, na tukasema kweli Mungu ambariki.
And we also said, may God bless him.
Na mtumishi wetu mgeni
And also our visitor,
naye alituhubiria mambo mengi,
he also preached a lot of things,
baada alituambia ya kwamba
because he told us
hili neno la Mungu tu ndilo litakalo tuhukumu.
that only the word of is what will condemn or judge us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusitarajie aseme Yesu atasimama ndani ya hukumu.
So we shouldn't wait for Jesus to stand up and judge us.
Neno ile ambalo ulilisikia
It is the same word that you hear
ukaamua kulifuata au ukaamua kulikataa,
and you chose to follow it or you chose to deny it.
hiyo ndiyo hukumu yako.
That's your judgment.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza jua upande gani unaegemea,
Therefore, you will know what side you're going to.
kama uko upande wa hukumu ama kama umeepuka hukumu, na italingana na vile uko unasikia ile neno na vile uko unaliweka kwenye matendo.
If you're on the side of judgment or you've already been redeemed. It's going to depend on how you listen to the word and how you put it into action.
Tukisema uamuzi ungali ni kwetu.
Meaning the choice is it's up to us, or it's for us to choose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia neno ambalo tumesoma hapa, na ni hapo tu tutakuwa siku ya leo.
We hear in the scripture, that's what we'll read today.
Ni neno fupi lakini linabeba mambo mengi sana.
It's a short word, but it's carrying a lot of things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nitalipita ndani tu kuhubiri, sababu tukisema tuingie ndani tufundishe ni mambo mengi sana na muda wetu utakuwa mrefu sana.
I'll just preach about it, because if I say to teach, it's a lot of things, and our time will be too long.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona katika lile neno mambo karibu matatu makubwa.
We find in this word, we see three different things.
Tumeona ndani mzigo, tumeona nira ambayo Kiingereza wanaita yoke.
We see burden. We see a yoke.
Haleluya.
Amen.
Na tumeona ndani jambo kupumzishwa.
And we also see the word rest,
Kinachomaanisha tunapokuja kwa Yesu tunapata mambo mawili.
which means that when we come to Jesus, we find two things.
Tunafungwa nira pamoja na Yesu.
We become yoked with Jesus.
Tukishafungwa nira pamoja na Yesu tunapewa mzigo.
After we're yoked with him, we are given a burden.
Tuna mzigo Yesu anaotupea.
There's a burden that Jesus gives us.
Kama umeokoka, umemwamini Yesu, kuna mzigo wa Yesu ulio nao.
If you believe in Jesus, there is a burden that you carry that came from him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anatupumzisha.
And he gives us rest.
Na tukitafakari sana ndani ya neno, tunaona ya kwamba kuna mizigo ya aina mbili.
If we meditate on this word, we see that there are two types of burdens.
Kuna mzigo ule tunaotwikwa na shetani.
There are burdens that Satan gives us.
Haleluya.
Amen.
Na kuna mzigo ule tunaotwikwa na Yesu Kristo.
And there's a burden that Jesus gives us.
Na Yesu Kristo anatanda mikono akiita kila mmoja.
Jesus Christ, he opens his arms, calling each person.
Anasema sasa njoni kwangu nyinyi mnaoelemewa na ile mizigo ambao shetani aliwabebesha, na mimi nitawapumzisha.
He says, come to me, all of you are burdened. The burdens that Satan has given you. He said, I'll give you rest.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, Yesu anawaita watu wote na iko tayari kupumzisha kila mtu.
The first thing, Jesus calls everybody. And he's ready to give rest to everyone.
Haizuru tatizo na shida gani ulilo nalo, ni kwako kukubali ama kukataa.
No matter what problem you may have, all you have to do is accept or decline.
Jambo la pili, Yesu ana uwezo wa kuwa jibu kwa kila tatizo liliwahi kukuweko.
The second thing, Jesus is able to be an answer, of the problem that you ever faced.
Asingelikuwa na uwezo huyu, asingeliita watu wote, angelichagua moja kwa moja.
If he was not able, then he would not have called just anybody. He would have chosen people to come to him.
Haleluya!
Amen.
Nampenda Yesu sababu yeye ni tofauti na wanadamu.
I love Jesus because he's different from humans.
Wanadamu wanafika mahali wanasema hapa tumeshindwa.
Humans get to the point where they say, I can't anymore.
Mama yangu alikuwa mgonjwa na mpaka leo angali mgonjwa.
My mother was once sick. Till this day, she's still sick.
Nashukuru kwa maombi yenu.
I thank you for your prayers.
Alienda hospitali ya kwanza, tena hospitali makuu sana ya mji wa Uganda ambao wanaita Kampala.
She went to the first hospital, and these hospitals are big in Uganda.
Wanashindwa, wanampeleka kwingine kuu, na ikashindwa.
They failed. They took her to another hospital. They also failed.
Wakampeleka na kwingine, wakasema mara hiyo ndiyo mwisho, na ilishindwa.
They took her somewhere else. They said this is the end, but they also failed.
Wakasema sasa mrudishe nyumbani.
They told them to take her back home.
Kinachomaanisha wanadamu wana limit, lakini Yesu hana limit.
This means that humans are limited, but Jesus is not limited.
Ningeomba sasa uende kutafakari ni hali gani unaipitia, ni shida gani uko nayo, ni akala gani.
I want you to start to think the things that you're going through, the troubles that you have, what challenges.
Kitu nampendea Yesu, hajali nafanya miaka ngapi.
One thing I love about Jesus, he doesn't care how long you've been going through this stuff.
Haleluya!
Amen.
Anatanda mikono, anasema njoni kwangu.
He just opens his arms. He says, come to me.
Na ukiona kanisa linaanza kupunguka hivi, jua watu wamelemewa.
When you see that the church is reducing, know that people are burdened.
Hiyo ni mizigo, hiyo ni mizigo.
Those are burdens that people are carrying.
Lakini Yesu anasema ya kwamba pumziko liko kwake.
But Jesus says this. There's rest to whoever.
Yeye anatua
One who carries the burden, not a human.
Haiko mwanadamu ama mwenye uwezo awaye yote aliye hapa chini ya jua.
There's nobody under the sun who can carry your burden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na je, shetani amewatwika watu wengi mizigo.
Satan has burdened a lot of people.
Watu wamelemewa.
People are burdened.
Tukisoma andiko lile la mwisho linasema ili nafsi zenu zipate amani.
If we read the last verse, it said that so your souls may have peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mara mbili Biblia imezungumza juu ya pumziko.
The Bible talks about rest.
Pumziko la kwanza lilizungumzwa wakati Mungu alipoumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, na siku ya saba akapumzika.
The first rest that was talked about was when God was creating the earth, and then they said that he rested.
Na kwenye mlima Sinai akampatia Musa hiyo amri, akasema watu waokote mana kwa muda wote wa juma mzima,
On the mountain of Zion, he gave this law to Moses. He said that people should pick up manna.
lakini siku ya sita ikienea siku ya saba wote wapumzike nyumbani.
But on the sixth day, on the seventh day, let them rest at home.
Na Mungu akasema itakapokuwa siku ya sita nitawapatia mana ya kula siku ya sita na siku ya saba.
And then God said, when the sixth day comes, I'll give you manna, meaning food that comes from heaven. You'll eat for 6 days.
Maana siku ya saba itakuwa ni siku ya kupumzika, na kila mtu atakaa ndani ya nyumba yake na hakuna mwenye atatoka nje.
And then on Sunday, the seventh day will be the day of rest. And each person will stay in their house, and nobody should go outside.
Jina mana ilitoka wapi?
Where does this word manna came from?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mana, jina mana, nani aliyetuma hiyo mkate mana? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akawaambia muokote, mkusanye
He said, pick it up and gather it.
mana inayotosha, maana siku ya saba hakuna mtu atatoka ndani ya nyumba yake.
Manna, that's enough. Because on the seventh day, nobody's allowed to go outside.
Nitawapa ya siku ya sita na ya siku ya saba kwa pamoja.
I'll give you for the sixth and the seventh day all together.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiendelea kusoma, Biblia inakwambia ya kwamba kuna wale ambao siku ya saba walitoka nje wakaenda kutafuta mana,
But if you continue to read, the Bible says that the people who on the seventh day, they went outside. They went looking for manna.
na walipofika nje walikutana hakuna, haikuanguka siku ile.
When they got outside, they did not find anything. Nothing fell.
Na Mungu akawaambia, nyinyi wanadamu, mpaka lini mtasikia maagizo yangu?
And God told them, you humans, until when will you obey my guidance?
Unajua mana ilikuwa utamu sana.
You know, manna was very delicious.
Biblia inasema eti ilikuwa inashuka kwa aina ya inataka kuwa kama mbegu za mtama, na Biblia inasema ilikuwa tamu sana.
The Bible says when it came from heaven, it came as seed. The Bible says it was very delicious.
Inasema ilikuwa kama mandazi.
It was like mandazi.
Kuna watu wanapenda mandazi huko. Eti kama mandazi yale yamenyoroka nyoroka marefu,
The Bible says that it's like straight mandazi.
alafu ambayo yametengenezwa katika asali, yamepakwa asali.
And then it's made with honey.
Hawa watu waliposikia utamu ya mana wakasema, tutatoka nje.
When these people tasted how good it tasted, they said, no, we'll go outside again.
Na mpaka leo wanadamu ni mgumu sana kusikia maagizo ya Mungu.
Until this day, humans are hardened. They can't obey God's commands.
Haleluya.
Amen.
Pumziko la pili lilikuwa ni Yesu Kristo, ambapo amesema yeye ndiye sabato ya kweli, katika yeye tunapumzika.
A second rest is Jesus Christ when he said it's the true Sabbath. Through him, we find rest.
Pumziko la wana wa Israeli lilikuwa pumziko la kupumzisha mwili.
The rest of the Israelites rested their bodies.
Wametembea, wamechoka, siku ya saba wanapumzika.
They had walked, and on the seventh day they rested their bodies.
Lakini pumziko ndani ya Yesu ni pumziko la nafsi zetu.
But the rest that we find in Jesus is a rest for our souls.
Kwa hiyo ninaposema yeye anatupumzisha mizigo,
Therefore, the Bible says that he takes our burdens.
mizigo tunaopumzika hawezi kuiona na macho.
You can't see those burdens with your eyes.
Haleluya.
Amen.
Unawaona watu wanatembea, watu wanatabasamu, lakini watu wamebeba mizigo mizito sana,
You may see people walking. People are smiling. But they are carrying heavy burdens.
na watu wanahitaji kupumzishwa.
And these people desire to receive rest.
Haleluya.
Amen.
Naona watu wanakaa ndani ya magorofa, nyumba nzuri, magari mazuri, lakini wanabeba mizigo mizito sana.
You see people sitting in big houses with cars, but they carry heavy burdens.
Nilikuwa na kijana rafiki yangu alikuwa ananiambia
I used to have a young man who was my friend. He used to tell me,
kuna muda sasa alikuwa analala iko analia usiku mzima, analamuka shuka alishajaa machozi, shajaa machozi.
sometimes he would cry all night. He'd wake up with his bed sheet filled with tears.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu gani kilikuwa kinamlilisha mizigo?
But what made him cry was the Burdens that he carried.
Ilikuwa mizito, ajua akimbilie wapi.
The burdens were too heavy and he didn't know where to take it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu moja tu nawezi kutambua ya kwamba mtu anabeba mizigo,
One thing that can let you know that a person is carrying burdens,
tamwona sura imegunjama, tamwona mara mingi hana furaha, tamwona mara mingi mwenye mawazo mengi, tamwona mara mingi mtu wa stress,
you see their face it frowns. They don't look joyful. You can tell that they're too deep in their thoughts. You see that they look stressed out.
tamwona mara mingi ashirikiane sana na wengine.
You don't see them fellowshipping with others.
Na nyinyi ikikuwa mizito sana mtaanza potea.
When you see people burdens, you don't see them anymore.
Haleluya.
Amen.
Mezali 13 inasema ya kwamba
Proverbs 30 says this.
roho, moyo iliyo na furaha inaletea uso kutabasamu.
A heart that is filled with joy brings a smile to your face.
Wakati nafsi imebeba mizigo, uso unakunjama.
When the heart is carrying burden, your face frowns.
Haleluya.
Amen.
Miaka 30 umeanza onekana kama mzee.
30 years, you just look like an old man.
Miaka 30 umeanza kuwa na mifereji ndani ya macho ya uso.
30 years, you have wrinkles on your face.
Najua kadiri vile unafanyisha uso wako exercise, na ndio vile uso wako utakuwa.
You know, the way you make your facial expression, that's how your face will turn out to be.
Kutana mtu amenuna unakosa na
You find a person's face frowning.
au hujakutana na mtu unaogopa hata kumsalimia, unasema
Have you ever seen a person, you get scared to greet them?
acha nikwepe.
You don't know if you should greet them or not.
Haleluya.
Amen.
Tazeeka mbio.
You get old before your time.
Na nafsi ikiwa na furaha tutajua tu.
When the heart is filled with joy, we'll also know.
Sasa Biblia inatuambia eti mizigo ya shetani ni mizito,
The Bible says that burdens that came from Satan are very heavy.
hamuwezi weza kuibeba.
You cannot carry them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna mtu mmoja nilimsikia akipana ushuhuda,
There's a person's testimony that I heard.
anasema ili ujiunge na Freemason
They said for you to go to Freemason,
wanatia mambo matatu.
they give you 3 rules.
Jambo la kwanza, wanashika hii Biblia, wanachana chana, wanachanga na uchafu wa toilet.
First thing that you have to do, they take the Bible, they cut it, they mix it with stool.
Wakishachanga wanakupa ukule,
After they mix it, they give it to you to eat.
unakula.
You eat it.
Ya pili, unakamata torati yote,
The second thing that you have to do, you take the Book of Commandments,
unachana chana yote, unapasua yote, unakatakata.
you cut it all, you shred it in half.
Nafikiri unachoma na kuchoma.
I believe they burn it.
Maana yake unajikana uungu, unamkana Mungu.
Meaning you're denying godliness, you're denying God.
Wanasema ya tatu, unakunya damu ya binadamu, inayomaanisha unajikana ubinadamu, unavaa ushetani.
They say the third thing, you drink human blood, which means that you deny humanity and you're putting on evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ukisha kujiunga,
When you make yourself one of them,
huwa sio sharti, lakini ni lazima utamwanga damu,
when you join them, killing is not a must. Killing is a must. You have to shed blood.
na hiyo ni mizigo ya shetani,
And those are the burdens of Satan.
yaani ni mizigo mizito sana.
Meaning they're heavy burdens.
Lakini kwa Yesu anasema umwamini tu na utaokolewa.
But Jesus tells us, all you have to do is believe and you'll be saved.
Haleluya!
Amen.
Mizigo ya shetani ni mizito, hamwezi kuibeba.
Burdens that come from Satan are so heavy you can't carry them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Ningeliomba kila mmoja aje kutafakari ni mizigo gani anayoibeba.
I would ask you to think of all the burdens that you're carrying.
Ingine ni mizigo ya kiburi, ni mizigo mizito, hautaweza.
Some of them are burdens of pride. Pride is not, it's too heavy.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye kiburi anakosanaka na watu wote na anajikuta amekuwa peke yake, na mwisho wake ni kuangamia.
A prideful person does not get along with anybody. They stay lonely and destroyed.
Wengine ni mizigo ya hasira.
Some people are filled with anger.
Mtu mwenye hasira anaanguka katika matatizo saa yote.
An angry person fall into trouble every time.
Wengine ni mizigo ya umaskini, hautaiweza kuja uitue kwa Yesu.
Some people, it's poverty. Come to Jesus, you'll be able to carry it.
Umaskini imekuletea roho mbaya, umekuwa na wivu. Mtu abarikiwe, wewe unanungunika, baraka za wengine ni shida kwako, na umekosa ukimbilie wapi?
Poverty grudging evil. You're mad when others are blessed, and you don't know where to run to.
Haleluya!
Amen.
Yesu anasema kwake kuna vyote.
Jesus says to him, there's everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni mizigo ya uzinzi.
Some people are filled with adultery.
Unajua Biblia inasema kila anayefikiria uzinzi ni mpumbavu.
The Bible says that any person who thinks of sexual immorality,
Ukijua kama umeolewa na mwanamume mpumbavu awe mzinzi. Ukijua umeolewa na mwanamke umeoa mwanamke mpumbavu awe mzinzi.
if you marry a fool,
Hiyo ni Biblia. Na inasema itakuaibisha mpaka siku utakapotoka hapa Duniani.
the Bible says you'll be put to shame
Until the day that you die.
Aibu yake haitakuondolea.
The shame won't leave you.
Hiyo ni mizigo shetani anawabebesha watu.
These are the burdens that Satan placed on people.
Wengine ni mizigo ya ulevi.
Some is the burdens of drunkenness.
Unajua napozungumza ulevi ni sababu mimi ninaujua.
You know when I talk about drinking, it's because I know about it.
Walevi wana mzigo mzito sana.
It's very heavy.
Unajiwindu unakosa nani atakupumzisha? Hakuna.
You find no rest.
Msiwazi hawataki kuacha, wanataka waache lakini wameshindwa.
Don't think they don't want to stop drinking. They want to stop drinking, but they don't know how to stop.
Wengine anaweza kakwambia ninakunya hii kreti leo njoo ya mwisho, na kesho anarudilia tena ingine.
Some people tell you this is my last time drinking, but tomorrow they will drink again.
Haleluya.
Amen.
Mizigo ya shetani ni mizito sana.
Burdens that come from Satan are very heavy.
Na Yesu anasema njoni kwangu.
And Jesus tells us, come to me.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanabeba mizigo ya magonjwa.
Some people are carrying sickness.
Magonjwa yamekosa akimbie wapi?
You're so sick, you don't know where to run to.
Ameenda huku vimeshindikana, ameenda huku vimeshindikana.
You go there, there's no solution.
Yesu anasema njoo kwake.
Jesus said, come to him.
Haizuru ni aina gani ya ugonjwa, ni kansa, ni gonjwa gani wanasema haiponi, kwa Yesu amesema anaweza vyote.
No matter the kind of sickness, is it cancer? What sickness that can be healed by Jesus?
Mwanamke alikuwa anabeba mzigo wa kuvuja damu kwa miaka mirefu
The woman that carried the burden of bleeding for 12 years,
ambao shetani alikuwa amembebesha.
the burden that Satan had given her, once she went to Jesus, Jesus gave her rest.
Alipofika kwa Yesu, Yesu alimpumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Unapita siku mingi, watu wengi walipata unabii ya kwamba Pastor Innocent anaenda kufa.
It's been a long time. People received prophecy that Pastor Innocent is going to die.
Na wengine walikuwa wanaogopa hata kuniambia.
Some were scared to tell me.
Hakutana tuna watu wanaona na huruma.
I would just meet them, but they'll look at me with pity.
Kumbe basi funuliwa sema naenda kufa.
They would pity me as if I'm already dead.
Haleluya.
Amen.
Na unabii ulitoka kwamba ninaenda kufa.
And we did receive prophecy that I was going to die.
Mpaka na mimi nikasema jameni, Mungu, hivi ndio safari hii.
Even I said, is this the end of my journey?
Hata watoto wangu nyumbani nao walipata.
Even my children, they received this prophecy too.
Wengine wanapata wamenizika. Na siku moja wakaitisha kikao hapo.
One day they called for a meeting.
Mpaka tunataka zungumza mambo yetu ya maombi.
We talked about prayer stuff.
Kumbe nilikuwa nataka kupewa taarifa ya kwamba sasa mtumishi wa Mungu
I thought we were going to talk about prayer stuff, but I was actually being told that men of God stand firm because we see death.
simama imara, maana ifo. Haleluya. Na mimi nakuwa na imani sana kwa Yesu.
Me, I have great faith in Jesus.
Nikasema kama Daudi, nikasema sitakufa bali nitaishi.
I said, I will not die, but I will live.
Nitasimulia matendo makubwa ya Bwana.
I will testify the goodness of God.
Haleluya.
Amen.
Nikaia kama niko mu Yesu vyote vinawezekana.
I know that I'm with Jesus, everything is possible.
Na ilikuwa siku moja hii wiki nikaja kuwa na wasiwasi, woga ndani yangu.
It was one day. This week I was very worried. I had fear.
Nasema nasikia habari mbaya gani?
I said, what bad news will I receive?
Nikaanza waza kose ni mamangu.
I thought maybe my mother, will my mother pass away?
Mamangu atakufa, wanakufa ndio mgonjwa sana. Na nikakuwa na wasiwasi kweli kabisa, hata sijielewe, najikaza bila kataa.
I was very worried. I had worry. I could not understand myself, but I tried, but I failed.
Juma mzima ikaisha, nikasema hii ni tatizo sana, shida hii.
The entire week, I said, this is a problem.
Nikasema ni habari mbaya gani nitasikia?
What bad news will I receive?
Na sikutarajia kama kuna habari tena ya kufa kwangu.
I did not think of death, of me dying, because I said I rejected it in the name of Jesus.
Maana nisema mimi naikataa kwa jina la Yesu. Alafu nikasikia roho iko inanisukuma kufanya maombi ya kujitenga.
And then I felt my heart pushing me to pray a retreat, to do a retreat prayer.
Tunaombaka pamoja nyumbani. Lakini kaanja jitenga. Kutoka kazini, nimaliza kuoga najitenga pembeni.
I started to isolate myself. I would go to work, or after coming from work, I would go outside in the car and pray.
Ama naenda ndani ya gari kuomba, kuomba. Na mupende sana maombi ya kujitenga na kuwaka na nguvu sana.
Love prayer of isolation is very powerful.
Kienda kando kuomba, utasikia power zaidi sana hapa kuliko nasikia hapa.
When you go on the side to pray, you feel power. You feel more power than what you feel here.
Haleluya. Na ilikuwa tu mwizo wakati nafaa karibu juma mara nusu niko naomba maombi ya kujitenga.
It was in those a season, it was a week and a half where I was praying by myself.
Wasema ni jambo gani litatokea?
I said, well, what's going to happen?
Na nakumbuka hiyo siku ya mwisho nilishindana sana na hewa ya mauti usiku mzima.
I remember on the last day, I was fighting with the spirit of death the whole day.
Na nikafunuliwa kama ni roho ya mauti.
And I received this prophecy that it was the spirit of death.
Tulishindana usiku mzima.
The entire night,
Wamenishika hapa, siwezi tena kupumua.
I was being choked. I could not breathe anymore.
Neema niliyo nayo huko ndani ya ndoto na kuwaka niko na tamka hizi verse za Biblia kama vile nawafundisha hapa.
The grace that I have there in my dream, I speak the verses that I teach here, which is my weapon that I used to fight.
Na hiyo inakuwa silaha yangu ya kupigana nayo. Na ilifika wakati nikasikia kama inanishinda nguvu kabisa.
And time came, I felt like I was being defeated.
Nikaitika sasa.
I accepted.
Nikasema nakubali sasa mimi naye.
I said, I accept to go.
Hapa niko ndani ya maombi.
This is me in prayer.
Nafikia wakati mwili na nafsi vinaachana.
A time came where my soul and my body separated.
Nimeshindana usiku mzima.
I was fighting the entire night.
Nilipo sasa nikaanza kuomba sasa, Mungu rehema na unipokee, safari sasa inaenea.
When I was praying, I was just repenting, asking God to receive me, that my journey has come to an end.
Hapo hapo tu kwa dakika ya mwisho niliona lijitu linatoka ndani mwangu.
Right then and there, on the last second, I saw a being come out of me.
Haleluya.
Amen.
Mungu alifanyia deliverance ndani ya maombi.
God delivered me through prayer.
Sasa nikaisukuma hivi lianguke, nikakuwa kama vile niko nagonga hiki kibambazi.
I pushed it. It felt like I was pushing a wall.
Aliondoka.
I was pushing it to leave.
Nilipoenda kwa jina la Yesu ikaanguka chini.
I said, in the name of Jesus, the being fell.
Na mwamba ukakuja pembeni yangu mkubwa, jiwe kubwa kama hii.
And a great rock came next to me.
Kanyangua nipone ndani ya kichwa.
I carried it, I hit it on the head.
Na hapo ndio kwenye nilitoka msingizi.
And that's where I came out of my sleep.
Haleluya.
Amen.
Sasa unajua kuko wanabii wengi wakitabiri unabii utimilike wanakuwa na mashaka, sikia kweli unabii wake ya kweli, mbona pasa sasa kukufa?
You know, there are people when they prophesy and the prophecy is not fulfilled, they start to doubt. Saying, how come pastor didn't die? He prophesied.
Wengine wanaona maono, sikia maono inakuwa ya kweli kweli, mbona kukufa?
Some people will receive visions, saying, do I really receive true vision?
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie usikue kama Yona.
Let me tell you, don't be like Jonah.
Yona Mungu alipomtuma Ninawi, watu ya Ninawi wakaomboleza.
When God sent Jonah to Nineveh, those people repented.
Inaonekana Yesu alijua huyu Mungu ni Mungu wa rehema.
It seems like God, because God is merciful.
Kanituma kule niende watabiria, kisha tena uwaponye nitoke kama vile nabii wa uongo mbele zao.
He sent him there to go prophesy. And then they were saved, and then he seemed to be a fake prophet.
Biblia inasema eti Yona wakati aliona Mungu aangamize Ninawi, Yona akanungunika.
The Bible says that Jonah, when he saw that God did not destroy Nineveh, he was upset. He was heartbroken.
Akanungunika. Alitaka Ninawi angamie ndio wajue kama Yona ni nabii.
He wanted Nineveh to be destroyed so that people know that he's a true prophet.
Acha niwaambie mko wa nabii.
Let me tell you that you are a true prophet.
Na maono yenu ni ya kweli.
And your visions are real.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Toka ile siku wasiwasi iliisha.
Ever since I lost all fear,
Sijui kama mngali tena na ile maono ya yaani sijui kufa ingali.
I don't know if you still receive those visions of me dying. Do you still receive?
Haleluya. Lakini nilipata deliverance kupitia maombi yenu na kupitia maombi nilikuwa naomba, kwa sababu niliamini hili jambo Yesu ataliondoa.
But I was delivered through your prayers, through the prayers that I prayed. Only because I believe that Jesus will take this Amen.
Haleluya. Sasa anasema njoni kwangu nyinyi mnaolemewa na mizigo mizito.
So he says, come to me, all of you are burdened.
Sijui ni mizigo gani unalemewa nayo. Sijui ni vifungo gani uko navyo.
I don't know what bondages you're in.
Sijui ni laana gani ziko kwenu.
I don't know what curses that you have or what you inherited.
Sijui ni vitu gani ulirithi. Sijui ni vitu gani walifanyaka kwenye maisha yako.
I don't know what they did over your life.
Kwa Yesu.
To Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mizigo ya shetani mizito.
The burdens that come from Satan is heavy.
Anasema kwangu mtapata amani.
He says, to me you find peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wanadamu wanapokuwa katika matatizo, huwa wengi wanajitafutia njia, wanajitafutia njia za kumaliza matatizo yao.
You know, when humans are facing challenges, many of them try to find ways that they can solve their problems in.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kinachomaliza tatizo lako na jirani sio kuchukiana.
What finishes trouble between you and your neighbor is not hate.
Unaona mtu alishachukiana na dadake, alishachukiana na ndugu yake. Siwezi fika kwake na mimi siwezi fika kwako.
People say, I will never go to my relative's house.
Wakikutana mnjia wanafichana.
When they meet, they don't say hi to each other.
Haleluya.
Praise God.
Mimi nasema mizigo ya shetani atupeleka mauti, tena mauti ya milele.
I say that burdens that come from Satan lead us to eternal death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mzigo wa Bwana unasema samehe ndugu yako, amani rudi na mnasonga mnaenda mbele.
Burden of Jesus says, forgive your brethren.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Kanisa, njoo kwa Yesu.
Church, come to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jambo la pili, Yesu anasema fungeni nira pamoja nami.
Second thing, Jesus says, be yoked with me.
Kwa Kiingereza wanaita yoke.
In English, it's called a yoke.
Nani hawezi kunielezea maana ya yoke?
Who can tell me the meaning of a yoke?
Sasa unasikiaka maana ya maandiko namna gani?
How do you understand the scripture when you don't try to find the definitions?
Na mtafutake maana ya hivi vitu vidogo vidogo hivi. Haleluya. Sasa ukisoma lile andiko utasikia kama ni mezali tu, ni hadithi moja.
If you read the Bible, you'll see it just as a proverb.
Itaingiaje muwei?
How will you receive it in your heart?
Maana nira yangu ni nyepesi tena ni laini.
Because my yoke is light. It's light and easy.
Kola kidole pale.
I think I know the meaning of a yoke.
Nini? Boy?
Like breaking. So it equal like embodied on you like that.
Yoke ni kitu kina.
Like,
Ikisha kuwa iko light, maana haiko yenyewe.
When a person says like, that means that it's not what it is.
Haleluya. Nampenda Yesu sababu alikuwa anatufundisha akitupatia mifano ya hapa chini ya jua.
I love Jesus because in his teaching, he gave us things that are already here that we can understand.
Kumwelewa hekima yake ingelikuwa ni kugumu sana. Yo, acha niwapate tafsiri sasa.
A yoke, I'll give you the meaning.
Nani alishakuona fasi wanalima na ng'ombe?
Who has ever seen when cows are the ones farming?
Mlishakuona fasi ng'ombe zinalima?
Have you ever seen cows farm?
Wanashikaka ng'ombe mbili za dume, wanafunga kitu kwenye shingo yao ambao kinaziunganisha zote mbili, na kisha kile kitu wanafunga mashini ya kulima kule nyuma, kisha wanakuwa napiga ng'ombe, inakuwa inatembea iko inalima.
They take two male cows and they place something on their neck, which makes two of them to come together. And after that, they put a machine that farms behind them. And then they hit the cow, and then the cows walk while farming.
Zile ng'ombe haziwezi zikaachana,
The cows cannot separate because the yoke, it allows them to be together.
maana ile yoke inaacha zile nguvu za zile ng'ombe zinashikamana pamoja. Haleluya!
Amen.
Moja ikikata hivi zote zinaenda hivi, ikikuya hivi zote zinaenda hivi.
One cow goes this way, both cows, they go in the same direction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na zinalima shamba mpaka zinaimaliza.
They farm the farm until they finish.
Na wanasema ile yoke inakuwa uzito sana, vile vitu viko uzito sana, hauwezi ukavichukua.
They say that a yoke is very heavy. Those things are very heavy. You cannot carry it.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo nira.
That is a yoke.
Kwa Kiswahili kingine wanaita nira.
They call it a yoke.
Haleluya! Yesu anasema fungeni nira pamoja nami.
Jesus said, be yoked with me.
Tunapokuja kwa Yesu tunafungana naye pamoja.
When we come to Jesus, we are yoked with him together.
Kwenye anaenda na sisi tunaenda, akisimama tunasimama, akikata kona tunakata kona.
Wherever he goes, we go too. When he stops, we stop. When he goes to a corner, we take a corner too.
Haleluya!
Amen.
Wakati tumeshikamana na Yesu, hakuna jambo lililo ngumu kwetu,
When we're made one with Jesus, there's nothing that becomes hard to us.
hakuna jambo lisilowezekana kwetu.
There's nothing that is impossible to us.
Wewe shikamana na yeye tu, kisha umtumainie.
Just hold on to Jesus and then depend on him.
Kuja na mizigo yetu na kisha tufungane nira pamoja naye, tutembee na yeye.
Come with your burdens and then be yoked with him and then walk with him.
Hiyo yoke ikivunjika au ikiachana, ng'ombe moja itaenda huku na ingine huku, lakini haziwezi kuachana, maana zimefungana, na ndiko kunakuwa nguvu zake, ndiko kunakuwa uwezo wa zile ng'ombe kulima, lakini zikiachana hazitaweza tena kulima.
When the yoke is broken or if it's separated, one cow goes this way, the other one goes this way. But they can't be separated because they're tied together. And that's where their power comes from. That's where their ability of farming comes from. When they separate, they can't farm anymore.
Haleluya!
Amen.
Matatizo mengi yametushika sababu kwa njia hii ama na hii tumejitenga na Yesu.
Many troubles that we face is because in one way or another we separated ourselves from Jesus.
Ukianza ona vitu vinakuwa vizito, ukianza kuona mawazo yameenda mbali, ukianza kuona ni kama vitu haviwezekani, chunguza maisha yako ngali na Yesu.
When things start to become heavy, when you start to overthink, when you start to see things impossible, reflect on your life. Are you still with Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Biblia inasema kinachotutenga naye ni dhambi,
The Bible says that what separates us from him is sin.
kinachotuunga naye ni utakaso na kuogopa dhambi.
What makes us with him is righteousness and the fear of sin.
Haleluya!
Amen.
Na yeye anasema hakuna jambo linashindikana kwangu, hata linaloshindikana kwa wanadamu kwangu linawezekana.
And he says this. There's nothing that's impossible to me. What's impossible to man, to me is possible.
Ndio confiance tuko nayo mu Yesu.
That's the power that we have in him.
Hiyo imani kipana ndani mwangu, najitembelea kama mtoto wa mfalme. Huku wachawi napiga tu hivi, naenda wanaloga wana.
I see witches, they bewitch me.
Tufungane na Yesu.
Let us be yoked with Jesus.
Hapo ndiko tutapata amani, hapo tutapata kufunguliwa.
That's where we'll find peace. That's where you find deliverance.
Kila mzigo ngali unabeba ni kwa sababu haujaamua.
Every burden that you carry, it's because you have not decided.
Ukiamua utafunguliwa.
Once you decide, you'll be set free.
Unajua tatizo lingine tulilo nalo, tunaonaka makosa ya wengine badala ya kuona yetu.
Another issue that we have, we only see the problems of others instead of seeing our own issues.
Unasikia huruma ya mizigo ya wengine, si usikilie kwanza huruma mizigo yako.
You feel bad for others. Feel bad for yourself first.
Unaenda zimisha nyumba ya jirani yako hivi na lungula.
You're trying to put fire out of your neighbor's house when your house is burning.
Mezali 23:17 inasema ya kwamba usisikie wivu kwa ajili ya makosa ya watu wengine, bali wewe muogope Mungu usiku na mchana.
Proverbs 23:17. It says this. Do not be envious of the wrongdoings of others, but fear God day and night.
Haleluya!
Amen.
Tushasikia huruma ya watu wengine,
You're just pitying others.
na iko nazungumzia makosa ya wengine.
Then you're talking about others' wrongdoings.
Ule mama jameni, ule baba jameni.
Saying, hey, this woman, this father, what about you?
Sasa wewe, Yesu anataka tutafakari juu ya maisha yetu.
Jesus wants us to reflect on our life.
Ona vile ambavyo vingali vinakulemea.
Look at the things that are still a burden onto you.
Anasema yeye anaweza, atavitosha.
He says that he's able. He will take it from you.
Je, ni kiburi?
Is it pride?
Ni wivu?
Is it jealousy?
Ni chuki?
Is it hatred?
Ni kutetana?
Is it gossiping?
Ni kusema uongo?
Is it lying?
Yesu anasema vyote anaweza.
Jesus said he's able to do everything.
Na tatizo ni hili, tutasemaka nini mbele zake?
And the problem is, what do we say in front of him?
Na kabla hujachukua hatua havitaondoka.
Before you take the step, it won't go away if you don't take the step.
Haleluya. Ukiendelea kusoma andiko anasema mkisha kufungana nira pamoja nami ninaanza kuwafundisha.
If you continue to read scripture, once you yoked with him, I start to teach you.
Haleluya.
Amen.
Ukishaanza kutembea na Yesu, anaanza kufunulia maisha yako, anaanza kukuonesha cha kufanya.
Once you walk with Jesus, he starts to show you your life. He starts to tell you what to do.
Alikutana na kipofu, alipogusa uso wake, kipofu akamwambia, ninaona watu ni kama miti.
He met with a blind man. After he touched his face, the blind man said, I see people as trees.
Yesu alimuelekeza, akampeleka nje ya mji, akamfunua macho.
Jesus guided him. He took him out of the city and opened his eyes.
Wengine akamwambia, wewe ukamate matope upakale kumacho,
Some people told him, take mud and put it on your eye.
na kaona.
And his eyes were open.
Kuna vitu vingine hautaviondoka ndani kama Yesu hajakufunulia shida ya lile tatizo.
There's some things that you won't be free from unless Jesus reveals to you the problem.
Kuna matatizo mengine yanaomba tu kuenda kutengeneza na watu wenye ulikosanaka nao na yanaishi.
There's some other issues that requires for you to repent with people.
Yesu anaweza kukuongoza enda kupatana na ndugu zako,
The Spirit will lead you, go repent with your neighbor.
lakini wewe bado unaning'ania na hasira zako na viburi vyako.
But you're still holding on to yourself with your anger, with your pride.
Kanisani unaimba, unacheza, miaka inaenda, haubadilikake, ufunuo hakuna.
You sing, you dance, but you never change. You have no revelation.
Haleluya!
Amen.
Yesu anakufunza.
Jesus is trying to teach you.
Kuna mambo mengine atakwambia nenda ukatoe sadaka kwenye madhabahu na inafungua vifungo.
There's some things that he will tell you, take an offering to the altar, he will set you free.
Haleluya!
Amen.
Lakini wakati umefungamana na yeye,
When you hold on to Jesus, when you're yoked with him, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Praise God.
Jambo lingine la nne anasema jitwikeni sasa mzigo wangu, maana mzigo wangu ni mwepesi.
The fourth thing, he says, carry my burden, because my burden is easy.
Yesu akisha kutua mzigo wa shetani, anakutwika mzigo wake.
When Jesus takes that burden of Satan from you, he now gives you his burden.
Na mzigo wa Yesu tunaweza kuita kwa njia ingine karama anazokupea ama huduma anayokupea.
In other words, burden is gift or a ministry that he gives you.
Haleluya!
Amen.
Ndio mzigo Yesu anaokutwika.
Those are the burdens that Jesus gives you now.
Na kila mtu mwenye amekuja kwake amefungamana na yeye, ni lazima ajitwike mzigo wake.
Each person that comes to him and is yoked with him, it's a must that they carry Jesus' burdens.
Ni lazima Yesu amtwike mzigo.
It's a must that Jesus gives them a burden.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako, mzigo wako ni gani?
Ask your neighbor, what is your burden?
Siku moja nikaulizwa yule mtoto Charlene, kila siku sasa anapoenda kuemea vile vitu mnaona.
One day I asked that child, Charlene, because on her schedule she goes to the store to buy things that you see.
Hawa mara nyingi anaspendi pesa mingi. Kaza lakini hii pesa kabisa nakusaidiaka.
Sometimes she spends a lot of money. I asked her, does the church help you when you buy these things?
Mwa vitu. Kaniambia bado, lakini sina mimi ndio kanisa.
She said, no. She said, I'm the church.
Lizo langu lilikuwa pia halina nafasi pia.
And it seems like my question had no place in her.
Lakini niliona anakuwa na spend sana, tena ni kila siku.
And she goes to the store every day.
Na vitu mingi sana vinamsumbua, masomo, kulipa hiyo madeni ya masomo ni vitu mingi.
And she has a lot of things that she's occupied with: school, paying for different things, debt.
Kwa vingine nakutana kabisa na pesa.
Some things she would not have money to pay for.
Na nilipoendelea kufikiria sana, nikatambua ya kwamba ni mzigo.
When I continue to think, I realized that it's a burden that she carries.
Nikajua kwamba ni mzigo Bwana amemtwika.
I realized that it's a burden that Jesus gives her.
Lazima Yesu akikuita akutwike mzigo.
It's a must that when Jesus calls you, he will give you a burden to carry.
Hiyo haitoshi.
That's not enough.
Alipokuwa Bujumbura, nilikuwa napata mavideo.
When she was in Bujumbura, I received videos.
Alikusanya watoto mayatima, hawakuweza kupata kituo cha kuwaweka kanisani.
She gathered orphans. They did not find a place to put them.
Wakampatia shule.
They gave her a school.
Akasema mtoto amefungua shule Bujumbura.
I said that she opened a school in Bujumbura.
Watoto wengi sana.
Many children.
Na wote alikuwa anakusanya kuwakulisha.
She gathered them to feed them.
Kakusanya wajane.
She gathered widows.
Jane walikuwa na shangilia.
They were rejoicing.
Wote wanabeba mifuko ya bunga, wengine wanapewa vikombe, mavazi, wengi sana.
They carried their sacks of flour. They were given clothes. Many of them.
Aliyekuwa akisimamia hiyo vyote Charlie, mpaka leo na maassociation aliyoweza kufungua ambazo ziko nalisha mayatima na wajane wengi.
And the one in charge was Charlene. Till this day, she has foundations that she opened that's feeding a lot of orphans and widows.
Mimi sina hata mmoja.
And me not even being one of the helpers.
Haleluya. Nilipoona vile vyote nikasema hii ni mzigo.
When I saw it, I realized it's a burden.
Hata zaidi kienda naye Bujumbura, kiti chake kitaandaliwa, kinawekwa vitambaa. Unajua sisi hapa sasa tunaweka viti vya mbele ni vyetu.
You know, as pastors, we put seats at the front. We say it's ours.
Na nikiona kiti kimepamba tafikiri wamekiandalia mchungaji Reverend.
When I see a chair that's decorated, I would say it's for a pastor.
Hapo ndo tunaambiwa
That's when we're told
hapo ni kwa mtarajiwa Bwana.
that's for a person who belongs to him.
Sasa mimi ni pastor bwana, mimi reverend.
I said I'm a pastor.
Tosha kuiwai hapa. Hii ni protocol.
This is protocol.
Ukifanya kazi Mungu anakuinua.
When you work, God exalts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikatambua ya kwamba ni mzigo.
I realized that it's a burden.
Una mzigo gani?
What burden do you carry?
Una mzigo gani?
What burden do you carry?
Wakati nilikuwa nasumbuana na mchungaji hapa,
When I was speaking to the pastor here, my pastor Josephat,
mchungaji wangu Josephat, na mwisho nikaambia tambua ya kwamba ni mzigo
I came to realize that it's a burden that he carried.
alio nayo. Na vile tumeitwa, kila mtu amebeba, amepewa mzigo wake tofauti.
The way we are called, each person has their own burden.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walio na mizigo hapa ya kwenda kutafuta watu wengine,
There are people who have burdens to go seeking or looking for other people.
na mungelijijua viti vya vingi ilikuwa wazi, maana mngezunguka fasi yote kutafuta kwa nini watu wakukuja.
And if you knew yourself, these chairs would not be empty, because you'd go around asking, why did people not come?
Kuna wengine walio na mizigo ya kuhubiri neno la Mungu kama vile mimi niko hapa.
There are people who have a burden to preach the word of God.
Ulime vyote lakini waache nihubiri. Haleluya.
Amen.
Kila mtu alipewa mzigo wake.
Each person was given his own burden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna wengine walio na mizigo ya kushauri.
People who have the burden of advising.
Kuna wengine walio na mizigo ya kupatanisha watu.
The people who have the burden of putting people together.
Kuna wengine wako na mizigo ya kusapoti huduma ya Mungu.
There are people who have the burden to support the work of God.
Wengine wako na mizigo ya kutoa tu.
Some people have a burden to give.
Wengine wako na mizigo ya kuchukulia watumishi wa Mungu.
Some people have the burden to take care of servants of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni mzigo gani Mungu aliyokupea?
What burden did God give you?
Hakuna mtu mwenye aliitwa kanisani ambaye Mungu akupatia mzigo.
There's no one who was called into church that God was not given a burden.
Hakuna alikuja kanisani kukaa tu.
Nobody came to church just to sit down.
Lazima kila mtu alipewa mzigo ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
Each person was given a burden so that the work of God can move forward.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nikatambua kwamba mchungaji ana mzigo.
I realized that the pastor has a burden because our pastor
Maana mchungaji hapendi mapambo, watu wa kujipamba ama kusuka nywele, vitu vingine.
hates people that decorate themselves.
Haleluya.
Amen.
Na wakati mwingine alikuwa anakuwa mkali, naambia mchungaji tulia.
And when he was a bit harsh, I would tell him, Pastor, come down a little.
Tulia, twende polepole mchungaji.
Calm down a little.
Haleluya.
Amen.
Lazima kuwa mwenye anasimama na ukali na kuwa na mwenye anatuliza.
You have to stand. There have to be a person who's standing and a person who calms them down.
Na hiyo mzigo Petro alikuwa nao.
And Peter and Paul had such burden.
Hiyo mzigo Paulo alikuwa nayo. Ndio maana Petro akasema kujipamba kwenyu kusuka kusuka nywele, kusuka kuvaa masikio na kuvae manguo ya kujisitiri.
That's why Peter said that your decoration should not be of decorating your body, that you should adorn yourself with.
Haleluya.
Amen.
Na yeye alikuwa na ule mzigo, tungelitembea kanisani kama samaki.
If he has that burden, if he didn't have that burden,
Samaki kuwa majini na ogelea vile nataka ijali.
would be coming to this church carelessly like a fish.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima mchungaji naye akuwe, ili kanisa ikuwe na disiplini, watu wafanane sawa watoto wa Mungu.
It's a must that he has his burden so that people can look like children of God with discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na unakutana wengine, mbona makanisa mengine, mbona wanavaa vile, mbona wanatembeanga vile.
Some people say, oh, some churches are like this, some people are like this. Other churches.
Biblia inasema nini?
The Bible says, do not look at the wrong of others, look at your own wrongdoing.
Usione makosa ya wengine, ona yako mbele, uone wale. Biblia inasema nini kwako?
You're looking at others, but what does the Bible say about you?
Nake watembaa moto wale wote. Nake wale wote Mungu hatawaokoa. Na haleluya.
You ask, will those people be judged? Will those people be condemned?
Wataokolewa wao utaangamia, kwa sababu kesho atakutana na neema ya Mungu.
They'll be saved, but you'll be destroyed. Because tomorrow they'll meet with God's grace.
Wewe utabaki vile kwa sababu uliwahukumu, lakini haukubadilika sawa sawa na maandiko.
You'll remain the same because you condemned them instead of changing.
Haleluya.
Praise God.
Amesaidia wengi.
And he has helped a lot of people.
Sitafundisha juu ya vile vitu muda wetu naye.
I won't teach about that stuff because our time is going.
Ndio nitafikiria siku nyingine.
We'll talk about it next time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tuwe na mizigo
Must that we carry burdens.
ambayo Mungu ametutwika.
Burdens that God has given us.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema kwa mwisho hapo, na hapo ndipo mtapata furaha ya nafsi zenu.
Jesus said in the last verse, he said, then your souls will receive peace.
Wakati tunaitua mizigo ya shetani, tunaubeba mzigo wa Yesu Kristo na kufungamana na yeye, hapo ndipo nafsi zetu zinaenda kupata amani.
When we take off Satan's burdens and then we carry Jesus' burden, that's when our souls will receive rest.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha nimalizie nikiwaambia hivi, wale watu wote unaonaka wako napigana kuacha huduma
Let me finish with saying this. All those people who want to stop ministry, the people who don't have a burden.
ni watu wenye hawana mzigo. Kama uko na mzigo wa Bwana, kama beba mzigo wa Yesu, hata ukutane na changamoto ya aina gani kanisani, hauondoki.
If you have a burden of God, if you carry the burden of Jesus, even if no matter what challenges that you face, you will not leave your ministry.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu kadogo kanisa ameenda, ukiona kadogo kanisa amekwepa, ukiona kadogo kwaya ameacha, mzigo.
When you see people leaving church and they don't carry a burden.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama tuna mzigo sisi wote vile tuliko hapa,
If we all carry a burden,
tutawaona nyinyi wote.
we'll see all of you.
Haleluya.
Amen.
Maana kila aliye na mzigo wa Bwana anataka kazi ya Mungu isonge mbele, anataka kazi ya Mungu iendelee mbele.
Because each person who's burdened by God, they desire for the work of God to move forward. They want the work of God to move forward.
Siku moja niliwaambia niliitwa mlozi na mchawi.
One day I was called a witch by a witch.
Haleluya.
Amen.
Nikapata masimu tena ya watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa, wakaniambia hivi, unangojea aibu ndio utoke pale?
I received phone calls from servants of God who said, they were telling me, are you waiting to be put to shame?
Haleluya.
Amen.
Lakini wakanitoshea na mishairi. Nafikiri kama mwiko Yeremia aseme imeandikwa, laga kama jua bado lingali na waka,
They told me verses in Jeremiah. They said it's written, as long as the sun is still rising, leave.
ondoka. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi niko hapa.
But I'm still here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu nina mzigo.
Because I have a burden.
Haleluya.
Amen.
Lazima huyo mzigo niufikishe mwisho.
It's a must that I reach till the end with my burden.
Hata uinuke, hata ufanye nini, nasonga mbele.
Even if you rise, even if whatever what you do, I will move forward.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima mjijue mko wa nani.
You should know who you are.
Hawa vijana mnawaona hapa wana mizigo.
These young people, they have burdens.
Unaweza mngewaona.
Only if you could see them.
Na kijana wangu pale nyuma Konsole, nilijaribu sana nikapenda nimuelewe.
My young man there at the back, I try to understand him.
Kijana yuko hapa yeye peke ana wazazi, lakini kila Sunday yuko hapa tena na majukumu mengi sana, masomo, kazi, vitu vingine.
He's here by himself without parents, but he's here every Sunday. And he has a lot of responsibilities, work and school.
Niligundua kama na mzigo.
That's when I understood that he has a burden.
Haleluya. Lakini wengine yuko hapa yeye peke yake, ilikuwa yuko anakula raha kama saa iko kubeach,
Some people are not here by themselves.
kama iko anaogelea, sababu hakuna mwenye anamzuru.
They would have been at the beach right now because nobody's stopping them.
Lakini ukiona mtu kwa anafunga na mzigo,
But when you see a person holding on to something, it's a burden that they carry.
haleluya, mzigo wako ni gani?
Amen. What is your burden?
Unajisikiaka kufanya nini?
What do you feel like doing?
Kama nikuja kutembea utaondoka, utaenda.
If it's just visiting, you come and leave.
Lakini kama una mzigo, hapa hapa tunasonga mbele, tunainua huduma ya Bwana na kanisa linasonga mbele.
But if you have a burden, we'll move forward. Rise the work of God. And church will move forward.
Haleluya!
Amen.
Hata wainuke, hata waseme, tunasonga mbele.
When the people rise, we will move forward. And may God bless you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mame, tuombe Mungu.
Let us stand up.
Haleluya. Najua kuna wengine tukisema mzigo huwa mara nyingi hatutambui vizuri.
You know that people, when we say burden, people don't understand.
Unajisikia kufanyia Mungu nini?
What do you feel like doing for God?
Hiyo ndio mzigo ulio nao.
That's the burden that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Binti yangu pale Zose anaonekana kanapotea
My daughter here in Joseph, sometimes she appears and disappears.
mpaka namsahau.
Sometimes I even forget about her.
Mzigo nyingi unamleta pale.
The burden is what's bringing her here.
Haleluya. Singelikuwa na mzigo kama alisha.
If she didn't have a burden, she would have left a long time ago.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kuna wengi wako na mizigo hawajajitambua.
There are many who are burdened, but they don't know who they are.
Lakini naomba Mungu awapatie kujitambua.
May God give you to know who you are.
Mwelewe Mungu aliwaitia nini.
Know why God has called you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana huduma humu ziko wazi kwa kila mwana ajisikie.
That's why a lot of ministries Openly.
Fanya huduma fasi kote kunasikia kufanya huduma.
Do whatever ministry you feel like doing.
Haleluya.
Praise God.
Tunaenda kuomba.
We're going to pray.
Mtumishi wa Mungu hapa na mzigo.
The servant of God, he has a burden.
Simuone vile, lakini mtumishi wa Mungu.
Don't look at him like that, but he's a servant of God.
Haleluya. Mke wake amlee vizuri.
His wife should nurture him well.
Na kule mbele mtonaje itatokaka ndani yake.
There's something that will come out of him in the future.
Alikuwa amefungwa na makazi za Sunday. Zote ameziacha.
He had work on Sundays, but he stopped.
Alikuwa ananiambia mchungaji, niko napiganisha hizo kazi niziache. Mzigo hii.
That's a burden.
Haleluya.
Amen.
Na tunataka vijana wenye nguvu kama hao.
We also want young men who are strong like him.
Akumbuka siku nilikuwa naongea na mwalimu, mwalimu alikuwa ananiambia aseme walikuwa wanapandaka milima na beba kama ngoma huku na vitu vingi sana.
Remember, when I was talking to Mwalimu, he told me that they used to climb mountains with drums.
Sasa mwalimu alikuwa kijana.
Mwalimu was a young man.
Ndio mwambie apeleke ile speaker alifikishe pale, ataanza kupumua sababu miaka imeenda.
If you tell him to take the speaker from here today, he'll start to breathe heavy because years ago.
Na alikuwa anapanda milima na maspika, mwalimu speaker wako na hubiri injili.
While he used to climb mountains with speakers, young men like these are the ones who take his place.
Sasa vijana kama hao watainua hii huduma. Wale mko naona tuwajongeze sana.
These young men that we're seeing here.
Haleluya. Acha tuombe.
Let us pray.
Tunakushukuru Mungu wa uweza. Tunasema tena asante kwa wema wako mnapo siku ya leo. Haya ndiyo mapenzi yako katika siku hii ya leo Bwana. Umependa tena uzungumze na kanisa lako. Umependa tena utukumbushe ya kwamba ingalau tungali tunalemewa na mizigo mizito, kwako kuna pumziko la kweli. Ni kweli kuna bado wale wanalemewa na magonjwa, wengine ni matatizo ya kila aina. Bwana, wote unawajua, kila mmoja kwa jina lake, bado unajua mawazo yetu kabla hata hatujafikiria. Unajua mwenendo wetu na mapito yetu. Mungu, ninaomba uwapumzishe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana wengi wametamani wakurudilie, maana wengi wamependezwa waje kwako Mfalme. Tunaomba wapumzike waliokuwa na magonjwa ya muda mrefu, Bwana waguse na kuwaponya. Walio na matatizo katika familia zao, kwako kuna amani. Yesu, lete amani ndani ya nyumba zao. Wale ambao ndoa zao zinayumbayumba, amani ya ndoa ni kwako, mfalme wa amani. Leta amani katika ndoa zao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wanasikia wamefika mwisho, hawana tena la kufanya. Wewe unajibu kwa kila jambo Bwana, maana hakuna jambo linashindikana mbele zao. Bwana, kutana nao tena uwatendee mema kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunatangaza amani, maana amani ya kweli inatoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Umeniambia wote waliokuja kwako, umetwitwika mzigo, yaani mzigo huyo ni karama ama ni hudumu ulioweka ndani mwetu. Kuna wale wajatambua Bwana umewaita kufanya nini, na kuomba Yesu ujifunue kwao kwa jina la Yesu Kristo. Uwashe moto wako ndani mwao, nguvu zako zizirike ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kile ambacho umeweka ndani mwao kipate kuchipuka na kufanya kazi kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wamekosa amani ndani ya nafsi zao, wengine wamelia machozi usiku na mchana, wengine wamekosa wafanye nini. Amani ya kweli inatoka kwako Yesu. Watembelee Yesu, watendee mema katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Wapee amani ndani ya nafsi zao, wakutukuze na wakuinue katika mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao bado wangali wanafungwa na ule mwovu shetani, Yesu wafunguliwe kutoka kwako kwa jina la Yesu. Wengine wanafungwa na kiburi, wengine wanafungwa na hasira. Hizi roho za kurudisha watu nyuma, hizi roho zinazotembea nyuma ya magoli, ambao ni roho za vifo, Bwana wafunguliwe kwa jina La Yesu. Wengine ni vifungo, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi. Yesu afungue na kuwaweka huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana utatenda juu ya taifa lako. Sante Bwana, maana utatembelea moja kwa moja. Sante Bwana, maana unaenda kuvunja ngome za wachawi, za waroho kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana. Na wale ambao wakufika, Bwana watembelee, kutana nao katika mchana wa leo, tena uwatendee mema kwa jina la Yesu Kristo, ili kanisa lako lipate kusimama na lipate kuimarika kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana umetenda hata zaidi ya maombi yangu, ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mtumishi?